Tumekutana na Zero. Zero ni mmoja ya DJs ambao directly wamefanya kazi na DJ Steve B. Naweza nikasema ni DJs ambao wako mle mle katika zile zile njia za DJ Steve B. Kwanza Zero, ulipopokea taarifa za msiba wa Steve B, how did you feel?
Unajua siku zote msiba ni msiba. Unapopata taarifa ya mtu ambaye umefanya naye kazi au rafiki yako au mshikaji wako, of course lazima utashtuka na kuhamaki kujua ilikuwaje, nini kimetokea. Ingawa alikuwa anaumwa, lakini taarifa ya msiba always huwa inashtua tu. Yeah.
Kuna vitu gani utavimiss kutoka kwa DJ Steve B?
Tutamisi vitu vingi. Nimesema tutamisi vitu vingi kwa sababu sio DJ peke yangu, DJs wengi tutamisi vitu vingi kutoka kwa Stevie B, kwa sababu Stevie B ni alikuwa mtu wa aina fulani. Kwanza upigaji wake na DJs wengine tofauti. Yaani Stevie B sio DJ wa kuscratch. Unajua sisi wakati tunakuwa tunaingia kwenye tasnia ya DJ tulikuwa tunaamini kuscratch ndo kuwa DJ. Lakini Stevie B alikuwa anapinga hiyo, hata mimi alikuwa ananisisitiza kabisa, sawa wewe unajua kuscratch lakini kuscratch sio DJ. Ndio maana hata ukiangalia anaitwa DJ Stevie B DJ Skills kwa sababu yeye alikuwa na skills. Kwa hiyo yeye ni moja kati ya watu ambao walinifundisha skills mimi kwamba DJ sio kuscratch, DJ ni mixing na playlist kali. Yeah.
Bongo Flava imempoteza mtu muhimu sana. Tutegemee kitu gani kwako? Kwa sababu kama alikuwa ni mwalimu wako, basi legacy yake lazima utaishi nayo. Bongo Flava sasa hivi piano linavuruga. Tutegemee kitu gani?
Mimi nafikiri cha kufanya ni kuendeleza yale ambayo yeye ameacha, kwa sababu Stevie B mpaka anaumwa na umauti unamkuta alikuwa ameshatoka kwenye game. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii wengi wa Bongo Flava, sisi ma DJs tunatakiwa tufuate kile ambacho yeye alikuwa anakifanya. Kwa mfano akiwa kwenye radio, Bongo Flava alikuwa anazipa asilimia tuseme 80 au 95. Muziki mingine alikuwa anaipa asilimia 5, asilimia 3. Kwa hiyo kinachotakiwa na sisi ni kufuata au kupush muziki wetu wa Bongo Flava kama yeye alivyokuwa anafanya. Yeah.
Naam, asante Zero. Huyu anaitwa DJ Zero, DJ kutoka Clouds. Tuko hapa, wako watu wengi, umati ni mkubwa sana, watu maarufu ni wengi sana ambao wanakuja maeneo haya. Baki na Manara TV, tutazidi kuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia.